Tafakari matendo makuu aliyofanya nje ya akili za kawaida, nje ya ufahamu wetu, ameyafanya hapa. Na jambo linapokuwa ni la Mungu, hata kama aliongea na mtu mmoja mmoja au na kanisa, linakuwa ni la tofauti sana, kwa sababu ni wajibu wetu kusikia na kuona Mungu anachokifanya na kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana nimependa ule mstari wa Timotheo kusema upendo lakini na imani viwe kielelezo kwa wanaoamini. Mimi nafikiri hata wasioamini pia. Uwe kielelezo kwa usemi na mwenendo, lakini katika upendo na imani na viwe vielelezo mahali pote, usimamapo, ketipo, mahali pote. Ni wajibu wetu sisi ambao tunaitwa ni wabeba habari njema, wahudumu pamoja na Kristo, watangazaji wa Injili. Yesu baada ya mafundisho marefu sana akitoa mfano wa namna ambavyo mtu mmoja tajiri na Lazaro walipoishi duniani, lakini baadaye wote wameondoka. Ushuhuda unaobaki huko mwisho kwa fundisho la Lazaro na yule tajiri limebaki kuwa ni fundisho hata sisi kwetu kama kanisa. Maisha yetu tunapoishi hapa ni maandalizi kwa ajili ya yale ambayo tunakwenda kuyaishi pamoja na Mungu milele yote. Maana ilifika wakati Ibrahim akiwa katika mateso, yule tajiri yuko kwenye mateso, hata alipoomba kwamba naomba maji angalau nitulize koo langu, hata alipoomba kwamba naomba basi watume watu wengine watoke huku tuliko huku, Baba Ibrahim, waende kule duniani wakawaambie kwamba wasichezecheze, mimi napata changamoto huku. Ibrahim anasema haiwezekani, wanao Musa na manabii na watu wengine wasipowasikiliza hao, hata mtu akitoka huko hawezi kwenda kuwasikiliza. Lakini baada ya mafundisho hayo na nafasi sasa imekoma ya habari ya kugeuka na kutubu kule yule tajiri, ndipo Yesu anaogeukia wanafunzi wake anasema, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Lugha nyingine ni hii, hatuwezi kukwepa makwazo, ila ole wake yule ambaye anasababisha yanayokuja kwa sababu yake, maana anayeyasababisha, ole wake yule ambaye makwazo yanakuja kwa sababu yake, yanakuja yeye ndio chanzo, ndio mleta makwazo. Ole kwa yule anayesababisha. Ndugu zangu kanisa, penye makwazo ndipo imani yetu hudhihirika pia, ndipo ibada zetu huonekana hakika kwamba hawa wako serious na ibada au la. Penye makwazo ndipo ambapo hata Mungu anatamani tuoneshe imani yetu, lakini penye makwazo ndipo ambapo hata shetani anafurahi sana kuona kwamba hapa nawakamata moja kwa moja kwenye makwazo. Na ndio maana Yesu anaweka angalizo, anasema hayo haina budi kuja, yaweza kutokea, lakini ole wake yule ambaye yaja kwa sababu yake. Lakini ukisoma mbele hapo tuposoma, yule kama anatambua kwamba nimefanya jambo si sawa, lakini akaja kwako wewe mtu wa Mungu na kuomba msamaha, basi na kutubu, msamehe. Na kama hata akija kwa siku moja mara saba, msamehe. Ndugu zangu, katika kukikaribia kiti cha rehema ni vigumu pasipo imani, ni vigumu sana, ni vigumu pasipo kushuka. Kukwazwa, naomba mfahamu, kukwazwa Kuna haribu network kati ya sisi na Mungu. Na ni moja ya mbinu ambayo shetani anaitumia sana. Yesu hajatumia network katika somo letu. Anasema ole wake amkoseshaye. Kukosesha kunakuwa sasa hakuna mawasiliano. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya shetani ambayo anaitumia hasa katika majira haya, ili watu kuondoa kwenye lengo na focus ya kumwangalia Mungu kwa jicho la imani, ili watu wasiendelee kuiishi imani. Kwa hiyo kwanza ni kama ni kambinu fulani ambako shetani anakatumiaga. Kuna mkosesha mtu. Kazi ya anayekoseshwa iwe ni awe na macho ya rohoni ya kuona, na ikibidi atumie nafasi ya kuonya, na ikibidi hata kusamehe. Nimesema tuna kazi moja ya kusogea mbele ya Mungu kwa ajili ya shukrani zetu. Tunatamani tunapokuja hapo, yamkini mioyoni mwetu tuwe ni sisi ambao ni wabeba habari njema, tuwe ni sisi ambao tumembeba Mungu, hatujabeba watu mioyoni mwetu, ili shukrani zetu pia zipate kupokelewa. Mtu akikosa hata mara saba katika siku moja msamehe. Ilikuwa ni moja ya mtihani ambao wanafunzi wanausikia, na ndio maana kwa kifupi wanasema hapo utuongezee imani. Nilikuwa najaribu kufikiri hapo wanasema ni mitume, akili yangu ikacheza ikaenda mbali, nikasema huenda Tomaso alikuwepo hapa, pengine ndio aliyesema kwa niaba ya wengine, kwa sababu alikuwa ni mdadisi dadisi fulani anataka kuhakikisha. Kisoma Injili ya Yohana mlango wa 11 mstari ile ya mbele mbele kule, Yesu anapoletewa habari kwamba rafiki yake Lazaro hawezi, anaumwa, na alikuwa ni family friend ile kina Martha na Mariamu na kaka yao Lazaro. Akaendelea kubaki pale kwa siku chache, lakini mwisho anasema jamani, twende turudi Uyahudi. Walikuwa Bethania, kijiji kimoja kinaitwa Bethania. Turudi Uyahudi, rafiki yetu Lazaro amelala. Sasa wanasema sasa kama amelala, si atapona, si ataamka? Kuna haja gani kwenda huko? Alafu kumbuka Yesu juzi juzi umemponya mtu kipofu tangu kuzaliwa, waitaka kuua, tumekimbia, turudi tena kule. Yesu anasema ninazungumzia habari ya kulala mauti, tunakwenda ili tumwamshe. Lakini kuna mstari pale karibu na mwisho pale anasema hivi, ninafurahi kwamba haya yametokea wakati mimi sipo, ili tukienda na ninyi mpate kuamini. Sasa sikiliza jibu la Tomaso. Tomaso anawaambia wenzie, anasema jamani, twende ili tupate kufa pamoja naye. Ni hali ya kukata tamaa. Ni kama vile anataka kusema si anang'ang'ania kwamba turudi kule, twende tu tukafe naye huyu. Ninahisi ndio huyu hapa anasema tuongezee imani. Lakini mnakumbuka hata baada ya Yesu kufufuka, yeye hakuwepo. Wanafunzi wanamwambia tumemwona Bwana, anasema mimi mwenyewe mimi nisipoweka kidole kwenye makovu yake siwezi kuamini, hamnitoi. Ninahisi pengine alikuwepo hapa huyu Tomaso. Unajua kule kwa kusema kwamba Bwana utuongezee imani, kwa sababu hayo unaotuambia ni magumu. Najaribu kufikiri kwamba pengine Yesu angekuwepo leo katika mwili wa nyama, alafu haongei na kanisa, anaongea na wewe mtu mmoja mmoja. Anakwambia hivi, mtu akikukosea hata mara 7 kwa siku, alafu anakuja kwako anaomba msamaha, msamehe. Nahisi Nahisi mama wewe au binti wewe kaka, ungesema mimi mwenyewe, mimi mara saba zote mimi nimsamehe mara ya kwanza. Unajua sasa ndio maana hata Paulo anamwambia Timotheo kwa usemi na mwenendo. Anaweza amekukwaza kwa usemi, kwa maneno au kwa kutendewa mara saba. Anasema msamehe. Mimi asubuhi amekuja, saa 4 amekuja, nimetoka kula chakula lunch amekuja kanikwaza mpaka mara saba mimi mwenyewe. Katika mazingira hayo ndio maana wanafunzi wanasema hapo, tuongeze imani. Pagumu hapo Yesu, tuongezee imani hapo pagumu. Na walidhani kwamba kwa kuwa Yesu amekuwa pamoja nao muda mrefu, ametembea nao katika huduma mbalimbali na kufanya ishara nyingi, na wakati fulani walilishwa hata chakula kidogo kwa watu wengi. Wao walijua kwamba mbona tumezoea, na siku nyingine akawapa na zoezi, akasema hebu kafanyeni uinjilisti, nendeni huko kwenye vijiji huko na huko na huko mkahubiri. Walirudi wakatoa na ushuhuda, wakasema tumeona mapepo akianguka kwa jina lako. Yesu anawaambia msifurahi tu hayo, furahini kama jina yenu imeandikwa mbinguni. Wamekuja sasa, walifikiri tayari imani wanayo. Walikuwa nafikiri kwamba mbona tukimuomba tunapata, tukimwambia Bwana mkubwa, hebu amka, tunazama hapa, tunasafiri ndani ya maji. Imani tunayo. Inawezekana ulikuwa nayo imani ya kuomba, Yesu naomba utusaidie, tubariki. Lakini imani ya kusamehe mtu kakufanyia mara saba, unasema hebu tupe dozi nyingine ya imani hiyo, hatuna hiyo. Mara saba, mara saba. Katika hali ya kawaida unaona pengine naweza nikaenda mara tatu hivi, lakini mtu yule unamuona anakukera, anatamka maneno magumu kwenye YouTube, kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, mazingira yote anatamka maneno ambayo ni magumu. Nilimwonea huruma sana mkuu wa kanisa alipokuja hapa. Kama miongoni mwa watu ambao wamechafuliwa sana ni yule baba ndani ya kanisa KT, na hasa kupitia migogoro ambayo tulikuwa tunapitia kila kukicha, kuzusha maneno mengine ambayo hayapo, kutukana, kusema vibaya. Mungu amempa neema ya kuwa na kifua ya kuyapokea hayo na kuonyesha uchungaji, ili aendelee kuwa kielelezo kwa usemi na mwenendo. Lakini katika hali ya kawaida unaona ni vigumu. Kama Yesu hayumo ndani yetu, ni vigumu sana kuyapokea na kuyaishi hayo. Tumezoea kusamehe mara moja, lakini hasa unayemsamehe kama unaona kwamba anabadilika, lakini kumsamehe yule ambaye na kesho anarudia tena, anarudia tena na baadaye. Wanafunzi wakasema tupe imani nyingine, tuongezee imani nyingine. Na Yesu pale chini, kama tungesema.